Hesabu sura 22 mpaka sura 23. Nataka tuone ambavyo mtu yeyote akitaka kukuharibu ananyanyua madhabahu na ni vitu gani anafanya kwenye madhabahu. Tutaenda kuangalia ni nini ambacho tunaweza kufanya sisi kama wana wa Mungu ili kuharibu madhabahu ambazo zinanyanyuliwa kinyume na sisi, lakini namna gani tunaweza kujenga madhabahu za kwetu ili ziweze kuwa imara kusimama kinyume na madhabahu zinazoinuliwa kinyume na sisi. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa kwanza: kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Hii ni habari ambayo wana wa Israeli walikuwa wanasafiri kutoka Misri wanaenda nchi ya Kanani. Na katika safari yao walipita katika nchi nyingi, na kuna nchi ambazo walipita hawakuelewana nao, wakawainukia wana wa Israeli wakawapiga wakawamaliza wote. Sasa imefika hatua ambayo wanatakiwa kupita katika nchi ya Moabu, na mfalme wa Moabu amesikia vitu ambavyo wamevifanya katika nchi walizopita, amesikia vitu ambavyo wamewafanya wafalme wa nchi walizopita. Kwa hiyo anaanza kuogopa kwamba wakija kupita hapa watanifanyia nao vile vile, kwa sababu hawana budi, lazima wapite. Sasa ili wapite na mimi nisipate madhara, lazima nitafute namna ya kukabiliana nao. Nimekwambia kwamba tunapofika kipindi cha mwisho ni kipindi ambacho kila mtu ana fight for his territory. Kila mtu anapigana kwa ajili ya utawala wake, kwa ajili ya mahali pake anapopatawala. Shetani ana fight ili aendelee kutawala anapopatawala sasa hivi, lakini pia Mungu anapambana aendelee kutawala anapopatawala na aweze kuchukua maeneo ambayo shetani anatawala. Wana wa Israeli wanatakiwa wapite waende Kanani, ni sehemu ambayo wanatakiwa wakae, ni sehemu ambayo wanatakiwa waiokupai wakae pale, lakini kuna mahali wanatakiwa wapite, lakini shetani anapambana kwamba kuhakikisha kwamba hawapiti, na hata wakipita basi wapite, lakini vile anavyovitawala vibaki, visiondolewe. Kwa hiyo anatengeneza mikakati. Unaona hapa anaanza kuwaza, ninafanyaje? Hawa watu wanakuja, wana nguvu nyingi, wana uwezo mwingi, nikiwaacha tu watamaliza kila kitu walichonacho. Natakiwa nihakikishe kwamba wanapopita hapa hawaharibu vitu vyangu, na ikiwezekana wasiweze kupita kabisa. Ndio kitu ambacho shetani anapambana, anajua nikiwaachia hawa wana wa Mungu wakavuka wakafika huo mwaka unaoanza, wakiweza kupenya hapa, kuna vitu sitavipata, kuna mahali sitapita, kuna mahali nilikuwa nakaa sitaweza kukaa. Unachotakiwa ukijue ni kwamba kila mwaka unapokuja umebeba neema ambayo hiyo neema imebeba kukuongeza wewe katika maisha. Kwa shetani akiruhusu hiyo neema ije kwako, kuna mahali yeye alikuwa anakaa comfortable hataweza kukaa, kwa sababu mojawapo ya kazi ya neema ni kuhakikisha kwamba inaharibu kazi za shetani na kutengeneza ufalme wa Mungu. Ndio maana neno la Mungu inasema kwa jinsi hii mwana wa Mungu alifunuliwa ili aziharibu kazi za shetani. Kwa kila wakati ambao mwana wa Mungu anapata nafasi, kazi kubwa ambayo Mungu amempa ni kuharibu kazi za shetani. Na shetani anachopambana ni kuhakikisha kwamba mwana wa Mungu akai kwenye ile nafasi. Kwa hiyo atahakikisha haufiki kwenye ile nafasi. Either akuwae yeye akae usije, au akuondoe kabisa usiwepo. Ndio alichokuwa anakifanya mfalme wa Moabu. Neno la Mungu inasema akatuma watu kwa Balaamu akamwambia, basi njoo wewe na kusii unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaani Hulaaniwa. Kwa shetani anatumia watu wake, anawavuta kwake, anawapeleka kwa waganga, atawapeleka kwenye matambiko ya familia, atawapeleka kwenye kila maeneo ambayo anajua atawaempower, atawapa nguvu. Anachotafuta ni nini? Anatafuta kuachilia laana kwenye nchi, anatafuta kuachilia laana kwenye familia, anatafuta kuachilia laana kwenye mazingira. Anachokitafuta ni nini? Ili awanyonye nguvu wana wa Mungu. Anamwita, anasema njoo unilaanie watu hawa.
Amen.
Shetani anachokifanya, anawasukuma watu wake kuanza kufanya matambiko, anawasukuma watu wake kuanza kutangaza laana, anawasukuma watu wake kuanza kutengeneza mauti. Anachokitafuta ni nini? Kwa sababu hivyo vitu vyote vinavyotengenezeka vikisimama vinanyanyua hasira ya Mungu. Vikinyanyua hasira ya Mungu kwenye ardhi, uwezo wa Mungu kwa watu wake unakuwa ni mdogo, kwa sababu Mungu anakuwa na hasira. Mungu akiwa na hasira juu ya ardhi, akisimama mtu kwenye familia akatoa matambiko, watu wote wa kwenye familia wamechukizwa na Mungu, kwa sababu Mungu amesemaje? Kusiwepo na mtu atakayetoa sadaka katika miungu mingine. Sasa kama sisi wana wa Mungu tusiposimama katika zamu zetu, katika kusimamisha madhabahu ya Mungu, shetani anainua watu wake, wanasimamisha madhabahu ya Mungu, wanatengeneza machukizo ya Mungu kwenye atmosphere.
Amen.
Wanapotengeneza machukizo ya Mungu, hasira ya Mungu inasimama. Hasira ya Mungu ikisimama, inasimama kinyume na watu wote walioko kwa Mungu na ambao hawako kwa Mungu. Kama hakuna mtu aliyesimama aliyeko kwenye ufalme wa Mungu kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kutengeneza palipoharibika. Ndio maana neno la Mungu nikasema, nami nikatafuta mtu atakayesimama miongoni mwao ili nisiharibu nchi. Kwa hiyo ufalme wa giza unaposimama na kutengeneza madhabahu, wakaachilia mauti, damu zikamwagika, wakatoa matambiko, wakaanza kutamka laana kwenye familia, wakaanza kutamka laana kwenye mazingira, wakaanza kutamka laana kwenye mitaa.
Amen.
Kinachotafutwa ni nini? Ni hasira ya Mungu inuke juu ya watu. Sasa kama hakuna mtu wa Mungu ambaye amesimama kwenye nafasi kusimamia ufalme wa Mungu na kuweza kuondoa hizo laana na kuweza kuharibu hayo matambiko ambayo yamefanyika, hasira ya Mungu inasimama juu ya watu. Hasira ya Mungu ikisimama juu ya watu, ghadhabu ya Mungu inasimama na shetani anapata mlango wa kupiga. Ndio maana unaona mwisho wa mwaka mauti zinakuwa nyingi sana kwenye familia. Unakuta familia wamepata msiba mmoja, wanasafiri kwenda kuzika. Katika safari ya kwenda kuzika wanaongeza misiba mingine mitatu ndani ya familia.
Amen.
Kilichotokea ni nini? Kuna mtu ambaye alisimama akanyanyua madhabahu akaachilia mauti. Lakini hakuna mtu ambaye alisimama katika ufalme wa Mungu na kusimama kinyume na ile madhabahu, akasimamisha madhabahu ya Mungu ambayo badala ya kunena mauti inanena uzima. Kwa hiyo badala ya mauti kupungua au kuondoka, inazidi kuzaliwa, inazidi kuongezeka. Ukiendelea kusoma unaona ambavyo wamemfuata Balaam. Balaam akamuuliza Mungu, Mungu akasema usiende kwa sababu hao watu wamebarikiwa, hawawezi kulaniwa. Lakini ukiendelea mbele unaona kwamba Balaam aliamua kwenda kutii, akaenda akafanya kila alichokuwa anakitaka Balak.
Amen.
Watu wanaoamini ufalme wa giza wakienda kwa waganga au wakienda kunyanyua madhabahu yao, kunakuwa na nguvu ya Mungu ambayo inakuwa imetubeba.
Amen.
Wataachilia laana zao, wataachilia mauti, watafanyaje? Ndio maana unaona kwamba pamoja na kwamba wanaanza, wanatoa sadaka, wanafanyaje, bado unaweza kusurvive, ukaamka ukalala ukiwa mzima. Lakini changamoto ni kwamba kama haujasimama kwenye nafasi yako continually, kama haujaendelea kusimama kwenye nafasi yako, inatokea kwamba ile nguvu ya Mungu ambayo inakuwa inakulinda haiwi activated. Kwa hiyo ile nguvu ambayo ilikuwa inasimama kwa ajili ya kupingana na ufalme wa giza inakosa nguvu. Kuna neema ya Mungu ambayo inatulinda, lakini kadiri ambavyo unakosa kukaa kwenye nafasi, ile neema haichochewi, ile nguvu haichochewi. Na kwa sababu haichochewi na madhabahu za giza wanaendelea kuchochea, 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 inafika hatua ambayo yule mtu hawezi tena kuzuia, hawezi tena kujizuia, lazima tu afanyeje?
Amen.
Aende. Balaam alikuwa hayuko tayari, amekataa kabisa na amemsikiliza Mungu kwamba hataenda, na amemwambia Balaki mara zaidi ya mara tatu ya kwamba hata ukinipa nini sitakuja. Lakini kadiri walivyokuwa wanaendelea kuongeza sadaka, wanaendelea kuongeza promise, wanaendelea kuchochea ile nguvu ya madhabahu nyingine, akawa hana uwezo tena wa kuresist.
Tukisoma mstari wa 41, unaona Biblia inasema, ikawa asubuhi Balaki akamchukua Balaam akampandisha hata mahali pa juu pa Baali, na kutoka huko akawaona watu hata pande za mwisho. Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaam alivyonena. Balaki na Balaam wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Hawa ni watu ambao wanatafuta kusecure territory yao. Ni watu ambao wanatafuta kuimarisha miungu yao iendelee kukaa kwenye familia. Ni watu ambao wanatafuta kuimarisha familia zao ziendelee kukaa sawa na ambavyo miungu yao inataka. Wamejenga madhabahu. Biblia inatuambia kwamba akajenga madhabahu 7. Kwenye kila madhabahu akamtoa sadaka ya ng'ombe na sadaka ya kondoo. Ina maana kila sadaka ilipokea ng'ombe mmoja na kondoo mmoja. Mara 7. Ni sadaka kiasi gani? Ng'ombe 7 na kondoo 7. Hiyo madhabahu moja. Na alivyojenga hiyo madhabahu akaomba. Ombi lake kubwa ilikuwa ni nini? Awalaani wana wa Israeli. Na Mungu akamwambia kwamba siwezi kuwalaani kwa sababu wamefanyaje?
Amen.
Wamebarikiwa. Akarudi akajenga madhabahu nyingine. Mstari wa 11 unasema, Balaki akamwambia Balaam, umenitenda nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme lile neno lile Bwana alitialo kinywani mwangu? Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona. Utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote. Ukanilanie hao kutoka huko. Wamejenga madhabahu ya kwanza, imeshindikana. Wanaamua kujenga madhabahu nyingine. Anasema kwamba sasa hivi nimekwambia unilaanie, ukuwalaani umewabariki. Njoo sasa nikuonyeshe kutoka upande huu. Kwa shetani anachojaribu, yani anafanya kujaribu kuona ni mahali gani atakapopata nafasi ya kupita.
Amen.
Atajaribu kupita kwenye eneo la afya, atakuta kwenye afya uko vizuri, umejenga madhabahu imesimama, atatoka. Atapita kwenye eneo la ndoa, akikuta kwenye eneo la ndoa madhabahu imesimama, hana pa kupita, mkono wa Mungu umesimama upande wako, atatoka. Ataenda kwenye eneo la watoto, akiangalia eneo la watoto umejidhatiti vizuri, damu ya Yesu imewafunika, hana mahali pa kupita, atatoka. Ataenda kwenye sehemu ya matendo yako. Akiangalia sehemu ya matendo yako, una attitude, una maneno mabaya, anapita hapo. Alichokuwa anakitafuta ni nini? Unaona anawaambia, anasema njoo huku uwatazame kupitia kona hii. Hautaweza kuwaona wote mpaka mwisho, lakini utawaona kwa hatua fulani.
Amen.
Anatafuta ni mlango gani uko wazi, ni mahali gani naweza kupita, ni wapi ninaweza kupita ili niweze kupata hii familia. Akiwa anatafuta mauti kwenye familia, ataanza mtoto wa kwanza, ataangalia yuko covered.
Amen.
Ataenda mtoto wa pili, yuko covered. Ataenda mtoto wa tatu, yuko covered. Atapita, ataangalia, anatafuta ni wapi ninapoweza kupata mpenyo wa kupita. Ni wapi ninapoweza kupata mpenyo wa kupita? Ni wapi ninapoweza kupata mpenyo wa kupita? Kwa hiyo anaenda anajaribu kila mahali, kila mahali, kila mahali, anatafuta apate pa kupita. Lakini kumbuka, kila anapoenda kujaribu kila mahali, haendi mikono mitupu. Kila anapoenda kujaribu, amejenga madhabahu, ameweka sadaka.
Amen.
Kila anapoenda kujaribu, amejenga madhabahu, ameweka sadaka. Ukisoma mpaka unafika sura 24, walijenga madhabahu jumla 7. Kila madhabahu ameweka ng'ombe mmoja na kondoo mmoja. Yote hizo madhabahu zinajengwa, anatafuta nani? Inatafutwa tu familia moja, inatafutwa tu taifa moja la Israeli, nchi moja ya Israeli, familia moja ya Israeli. Sisi sasa hivi tunalala, tunashangilia tumefika mwisho wa mwaka. Lakini adui zetu hawalali. Kila siku wanakaa vikao, tunafanyaje? Tunapita wapi? Tunafanyaje? Tunapita wapi? Tunafanyaje? Tunapita wapi? Kila siku wana try another option. Kila siku wana try another option. Wakienda milimani ikashindikana, wanaenda makaburini. Wakienda makaburini ikashindikana, wataenda njia panda. Wakienda njia panda ikashindikana. Kila siku wanajaribu kufanya chochote kuhakikisha wanaweza kupenya kwenye maisha yetu.
Kwa nini wanatafuta kupenya kwenye maisha yetu? Kwa sababu wao wanachokitafuta, wao wanatafuta kuimarisha uchumi wao, wanatafuta kuimarisha uzao wao, wanatafuta kuimarisha vitu vyao, lakini hawana vitu mpaka waibe kuchukua kwetu. Hawana hizo nguvu za kuimarisha uchumi. Lazima aibe uchumi wa mtu ambaye amepewa hiyo neema ya kwenye uchumi, ndio wanaita nyota. Lazima aibe neema ya mtu kwenye eneo la uzao. Kwa hiyo anachokitafuta ni anatafuta anaibaje kila siku. Anajaribu kujenga madhabahu hapa na hapa, hapa na hapa, kuhakikisha kwamba anapata sehemu ya kupita ili aweze kuiba. Mshukuru Mungu, wana wa Israeli walikuwa wamekaa vizuri na Mungu. Ndio maana tunapoelekea kipindi cha mwisho huu wa mwaka, mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana kuliko chochote kile. Kati ya kitu tunatakiwa kuimarisha, kati ya kitu tunatakiwa kukijenga pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa, ni kuhakikisha mahusiano yetu na Mungu hayalali, hayazimi. Soma mstari wa 23, hiyo Hesabu 23, anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu? Tazama, watu hawa wanaondoka kama simba mke, na kama simba anajiinua nafsi yake, hata lala hata atakapokula mawindo yake na kunywa damu yao waliouawa. Na ukiendelea mbele, Balaki analalamika, anamlalamikia Balaam. Anasema nimekuita kwa ajili ya kuwalaani watu hawa, lakini umewabariki. Balaam anamwambia nitawalaanije ambao Mungu hajawalaani? Kwa hiyo shetani vitu vyote anavyovifanya anatafuta Mungu akulaani. Mungu hawezi kukulaani kama mahusiano yako na yeye hayajaharibika. Ukiendelea kusoma mbele utakuta kuna mstari Balaam anamwambia Balaki, anasema hawa watu hawawezi kulaaniwa. Kama unataka walaaniwe, tafuta namna ambayo hawa watu watakorofishana na Mungu wao. Mungu wao akiwa hayupo katikati yao, utaweza kuwalaani na utaweza kuwamaliza nguvu na utaweza kuwapiga. Ukiendelea mbele sura 24 unaona kwamba wana wa Israeli wamefika kwenye nchi ya Moabu, wamekaa hapo. Walipokaa kwenye hiyo nchi ya Moabu, wakawa wananchi wa Moabu wameandaa sadaka na chakula ambacho walikuwa wameandaa kama ibada kwa ajili ya miungu yao. Wakawakaribisha wana wa Israeli, wakala kile chakula kilichokuwa kimetolewa sadaka kwenye miungu. Baada ya kula kile chakula, wakaanza kumisbehave, wakaanza kuwa na tabia mbaya, wakamkosa Mungu. Baada ya pale walipigwa. Kwa sababu gani? Alichokuwa anakitafuta shetani, alikuwa anatafuta kuharibu mahusiano yao na Mungu. Sikia nikwambie kitu. Kwa nini shetani akiwa anamtafuta mwana wa Mungu huwa hachoki? Anaendelea kufanya na kuachilia laana na kuachilia maneno hata kama hayakupati kwa muda huo. Anachokifanya ni nini? Yale maneno ambayo anayasema na vile vitendo ambavyo anavifanya huwa vinabaki kama akiba kwenye atmosphere. Na kwa sababu vipo kama atmosphere na nguvu za giza ziko activated, wanafuatilia kutafuta mlango utakaofunguka ili waweze kupita. Na wakipata tu mlango, kile walichokuwa wanakisema kinapita. Ndio maana unaweza ukashangaa, siku zote ulikuwa uko vizuri, uko kwenye mahusiano vizuri na Mungu, mambo yako yanaenda vizuri, lakini siku tu utakapokuwa na hasira ukasema neno baya, ghafla uelewe imetokea wapi, unapata breakdown kwenye maisha yako, mara uchumi unapata shida. Kwa mfano, wamama wajawazito mtanielewa, unaweza ukawa uko vizuri, siku ukikasirika tu unashangaa mpaka unasikia hadi uchungu, hadi mimba inauma uchungu kama unataka kujifungua, na muda wa kujifungua ulikuwa hujafika. Kinachotokea ni nini? Shetani alikuwa anatafuta huyo mtoto, ameachilia laana kwenye atmosphere, lakini kwa sababu umekaa vizuri kwenye mahusiano na Mungu hana pa kupita, lakini anaendelea kukutengenezea mazingira kuhakikisha kwamba anakutrigger kutoka kwenye comfort zone yako ambao umekaa vizuri na Mungu, anakutengenezea mazingira ambayo utakosea tu kidogo, na utakapokosea tu hicho kidogo tayari amepata mlango wa kupita. Unaweza ukashangaa, mbona nilikuwa siku zote nimekaa vizuri, mbona nilikuwa siku zote niko vizuri, lakini alafu unaweza usijue kwamba vile ulivyokasirika ndo mlango umefunguka. Shetani yuko muda wote anatafuta mlango unafungukia wapi, kwa sababu kila kitu kimeshatengenezwa tayari, kiko tayari.
Kinatafuta tu mlango uweze kupenya. Lakini vinapata wapi nguvu? Kwa sababu wanajenga madhabahu.
Amen.
Wanajenga madhabahu, wanaachilia nguvu juu ya hiyo madhabahu kupitia sadaka. Kwa madhabahu inaendelea kusukuma. Kama wewe hauna madhabahu ambayo inasimama upande wako na kuhakikisha kwamba inaendelea kukutia nguvu na kuendelea kukusimamia usitoke kwenye njia ya Mungu, itakapotokea tu nguvu yako imepungua, tayari shetani anapata mlango na anakupiga. Sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa kukaa kwenye nafasi sasa hivi, kujenga madhabahu ambazo zitatusimamia sisi na familia zetu. Sio kitu kigeni, ni kitu ambacho Mungu alishatufundisha mara nyingine, lakini this time anataka tusimame kujenga hizo madhabahu.